Nashukuru waandishi wa habari kwa kutaka mpate fursa ya kunisikiliza. Lakini kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema kufika hapa kwenye ukumbi wetu wa Tanzanite, ambapo waumini wenzetu wa ABC pamoja na waumini waliokuwa wanasali kwenye kanisa la Askofu GWAJIMA wameungana hapa kufanya ibada siku leo ya Jumapili. Cha kwanza, Jumapili ni siku ya ibada. Jambo hili liko kwenye sheria zetu na liko kwenye Biblia. Kwa hiyo ni siku ya kumheshimu Mungu, ni siku ya kumshukuru Mungu, ni siku ya kumwomba Mungu kwa baraka zake. Kwa niliahidi wiki iliyopita kwamba leo nitaungana na waumini watakaosalia hapa kwa ajili ya kufanya ibada pamoja nao. Na kwa bahati mbaya nimechelewa kufika kwa sababu tulikuwa tuna ugeni kwenye wilaya yetu, ikabidi nianze kupokea ugeni, lakini baada ya ugeni nimefika. Namshukuru sana Baba Askofu kwa kunipokea na kufika hapa kuweza kuunganisha na waumini.
Karibu.
Na mambo machache ambayo ningetaka niyaseme, niyaweke wazi. Cha kwanza, imani ya mtu hutakiwi kuihoji. Kila mtu ana haki ya msingi kwa mujibu wa katiba yetu kuamua anaamini nini na anaabudu kitu gani. Na sisi kama serikali hatuhoji wala hatutaki kukwamisha imani ya mtu mwingine. Sheria na katiba yetu haituruhusu kufanya mambo hayo. Jambo la pili ni kwamba hakuna sababu yoyote ya kukwepa au kukubali ukweli kwamba ndugu zetu hawa wamekuwa hawawezi kusali kwa utulivu wanaohitaji tangu pale ilipotoka barua ya kusitisha shughuli za kanisa la Ufufuo na Uzima. Jambo hilo limekuwa likiwepo na kwa bahati mbaya linatokea ndani ya wilaya yangu ambapo mimi ndiye mkuu wa wilaya. Kwa na mimi kama mkuu wa wilaya pia siwezi kuepuka kuchukua hatua ya kuona namna gani kwanza na hakikisha raia wanakuwa salama ndani ya wilaya yangu. Kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliponiteua kuwa mkuu wa wilaya amenipa majukumu makubwa mawili. Jukumu la kwanza ni kuhakikisha kwamba nalinda usalama wa raia na mali zao. Hakuniambia kalinde raia wa aina gani, aliniambia raia wote wa Ubungo, mimi nilinde raia na mali zao. Kwa raia hawa ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima niwalinde usalama wao, lazima nilinde mali zao. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba raia hawa haki zao za msingi ambazo zimetajwa ndani ya katiba yetu zinaweza kutimizwa au wanaweza wakazipata. Sasa tumeona hii changamoto ambayo imejitokeza ndani ya siku, sasa tunaenda wiki ya 7, na leo askofu ameniambia kwamba leo sasa mimi ndio askari wa zamu kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama, na hiyo nimelipokea.
Wiki ya saba. Amina, asante.
Mimi ni kuahidi Baba Askofu, hakuna raia yeyote mwema na anayetii sheria atakayemwaga damu yake.
Sawa, asante.
Hakuna raia mwema anayetii sheria atakayemwaga damu yake. Ni marufuku kwa mtu yoyote aliyoko kwenye nafasi yoyote kumwaga damu ya raia ambaye ni mwema anatii sheria. Wananchi wamemaliza kusali kama tunavyowaona hapa, wanarudi majumbani kwao, hawavunji chochote, hawavamii eneo lolote, hawajatukana mtu yoyote, wanaenda, watakuwa salama. Na hilo mimi nimekuja kukuhakikishia Baba Askofu kwamba wananchi hawa watabaki salama. Lakini jambo la pili ni waombe, wako baadhi ya watu wachache Baba Askofu ambao wanataka kuchonganisha kanisa la Mungu na serikali yake.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Wanatumia nafasi wanayoitafuta kuonyesha kwamba kuna mgogoro kati ya kanisa na serikali. Baba Askofu, serikali haina mgogoro na kanisa lolote, na mchungaji yoyote, na askofu yoyote. Mimi kama nikiwa msimamizi wa serikali ndani ya Ubungo, sina mgogoro na kanisa lolote ndani ya wilaya ya Ubungo. Sasa sitaruhusu chama chochote cha siasa chochote, as long as ni chama cha siasa kilichosajiliwa, aidha kiko madarakani au hakiko madarakani, kutumia kanisa kuchonganisha na serikali. Sitaruhusu kabisa, kwa sababu waumini tuliowaona leo ni watu waliokuja kuabudu. Kama mtu unataka kufanya siasa, hata mimi mwenyewe kama mkuu wa wilaya, kama nataka kufanya siasa, ninatakiwa niende nikatafute platform ya siasa, nihutubie siasa yangu. Lakini kanisani tuache yawe ni makusanyo ya watu kuabudu, kusali, kumwomba Mungu na kumshukuru.
Amina.
Kwa Baba Askofu, unifikishie ujumbe wangu kwa waumini wetu kwamba sisi kama waumini na sisi maaskofu tunahitaji kufanya mambo matatu Mungu aliyotuagiza.
Sawa.
Mungu anataka asifiwe, aabudiwe na ashukuriwe. Hajatupa kazi nyingine yoyote hapo katikati, na ndicho tunachoisimamia. Na wapongeza waumini, wameendelea kuonyesha utulivu mkubwa, wamekuja hapa Na sasa wanatawanyika kurudi majumbani kwao. Hakuna mtu yoyote aliyeumizwa, hakuna mali yoyote iliyoharibiwa. Kazi hii ni kubwa, Baba Askofu. Ni lazima tufungue milango ya mazungumzo katika ngazi ya wilaya.
Sawa.
Mimi nilikuwa sijawaita kuwasikiliza, si ndivyo?
Ndio.
Sasa natamka kupitia nafasi hii kwamba viongozi wote wa kanisa njooni ofisini kwangu, tukae tuzungumze, tujue hatima ya jambo hili.
Sawa.
Hatuwezi tukakaa kila siku tunaamka hapa unajiuliza wananchi wangu wanasali wapi, wanasalije? Wanaondoka hapa, kesho tena tunaanza kufikiria wiki ijayo tunafanya nini. Hapana, nitakuwa sio mkuu wa wilaya.
Sawa. Sawa kabisa.
Kwanza niwatoe hofu maaskofu. Najua jambo hili sio jepesi, na nyinyi msimame imara, kwanza kuwa wakweli wa nafsi. Tusimamie imani za wananchi, tusimamie kile wananchi wetu wanachostahili kukipata, kuabudu kwa uhuru. Tusiruhusu roho nyingine zinazotaka kufarakanisha kanisa la Mungu na serikali zipite hapo. Tusimame kama viongozi wa kweli na tunaoonyesha njia ya wapi tunataka kanisa la Mungu liende, ni wapi tunataka nchi iende. Ndio sababu ya leo mimi nimekuja hapa. Sijaingia na askari, sijaja na polisi, wamekaa kule nje, wamenikuta mimi niko ndani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kazi yangu kama mkuu wa wilaya ni kulinda raia na mali zao, ni kuwaruhusu wananchi waweze kuabudu kwa haki. Sasa tusikae sisi kama viongozi tunaahirisha tatizo, hatulitatui, tunasubiri Jumapili tena tuje kwenye hali kama hii. Uongozi wetu ni nini? Sisi sio viongozi kama tutafanya hivyo. Kwa mimi nataka viongozi, maaskofu wote, njooni ofisini kwangu, mimi nitatenga siku nzima na nyinyi tusikilize. Kama kuna mahali tulipokosea, niwahakikishie, mimi sinaga nyeusi na nyekundu, nitakwambia hapa askofu umekosea. Kama kuna mahali na mimi nimekosea, ukinionyesha, nitakwambia samahani, hapa nimekosea.
Sawa.
Huo ndio uongozi tunaoutaka.
Sawa.
Kwa hiyo baba askofu pamoja na waumini niwahakikishie hilo. Lengo na madhumuni ya serikali ya wilaya ni kuhakikisha wananchi wanatoka hapa salama kama walivyokuja. Mtu akirudi nyumbani arudi kama alivyotoka.
Sawa.
Tumeelewana vizuri?
Sawa.
Lakini kuna watu, na hili nataka niliseme kwa sababu mimi sinaga unafiki. Kuna watu wanaweza wakapitisha ajenda kwamba kuna siasa ndani ya kanisa. Mimi sijakuta siasa. Nimewaona wanasiasa. Sijakuta, na waandishi wa habari mfikishe ujumbe wangu vizuri. Sijakuta siasa kwenye kanisa. Leo nimekuta watu wanaabudu na kuamini. Lakini nimekuta baadhi ya watu ambao ni wanasiasa. Hatukatazi mwanasiasa kusali kwa sababu naye ni mwananchi. Lakini sasa tusiende kutengeneza story ya kwamba fulani wanatumia kanisa. Kwa sababu na mimi mwenyewe nikijiridhisha kwamba kuna wanasiasa wanakuja kutafuta upenyo kupitisha ajenda zao, sitaruhusu. Na lazima wananchi pia wajue, tuwe wa kweli.
Sisi haturuhusu.
Unakuja kusali, hata kama mimi mkuu wa wilaya nimefika kusali hapa, kwani nimeomba kuzungumza? Si nimeridhia? Kwani nimenungunika? Si tumekuja kusali, si ndivyo? Sasa tutoke na waandishi wa habari na wasisitiza nyinyi, kwa sababu saa nyingine nyinyi ndio mnaofikisha nini wananchi wale, na wasikie. Sawa. Nimekuja hapa sikumwomba ruhusa baba askofu, nimekuja hapa sijaomba ruhusa. Pale getini nimeingia na nimekuta wananchi wanasali, wanaabudu, wanamshukuru na kumwomba Mungu wao. Kama kuna wengine ambao wangependa huu mgogoro uendelee, wajinufaishe kisiasa, nipige marufuku. Kama kuna wengine wanadhani wanaweza wakaingiza chokochoko ili tuonekane hapa sasa sisi ni wanasiasa, wanaharakati, hatutaelewana. Sisi ni watu tuliokuja kumwamini Mungu na kumwabudu na tunaondoka kwa amani kama tulivyokuja.
Amina.
Hakuna nywele ya mtu itakayeguswa, hakuna kope ya mtu itakayopinda kwa sababu amekuja kusali au kumwabudu Mungu wake. Maaskofu, njooni ofisini kwangu. Mimi nafanya kazi masaa 24 siku 7 za wiki. Niambieni saa ngapi, wakati gani, tukae tuzungumze, tuone tunatokaje hapa tulipo, ili waumini watoto hawa wa Mungu wasali bila kuwa na hofu.
Amen.
Sasa kama haka kana, njoo mwanangu. Haya, njoo. Sasa huyu ana haja gani ya kusali kwa wasiwasi? Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumlinde. Sawa ndugu zangu, eh?
Sisi wazazi ambao Mungu ametupa utashi, hebu tutumie nafasi hii kusali na kumwomba Mungu sana atufungue mioyo yetu, atuboreshee uelewa wetu, tuone ni nini tunatakiwa tukifanye kuhakikisha kwamba watoto hawa wanaweza kuendelea kuabudu, waipende nchi yao, waipende serikali yao, watupende sisi wazazi wao. Hilo ndio jukumu letu.
Amina.
Mama, asante. Basi mimi nawashukuru jamani, wananchi wangu.
Asante.
Ubungo iko salama, si ndio? Na mimi niko hapa, niko na nyinyi. Na mimi ndio nitaondoka wa mwisho. Askofu alitaka kujificha na mimi nitakuwa wa mwisho.
Huo wa mwisho.
Ili nisiondoke mkasema DC ametangulia ili sisi tupigwe, si ndio? Mimi nitakuwa wa mwisho kwamba kuthibitisha mmeondoka kwa amani, hakuna changamoto yoyote. Tumemwomba Mungu, tumemshukuru na tuendelee kumuomba atujalie baraka zake, tubaki na amani na utulivu. Sawa jamani? Nyie nendeni kwa amani. Basi mimi nashukuru.
Hauna swali kwa mkuu nani?
Haya.
Asante.
Basi.
Jamani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.